Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waandamanaji wavamia bunge la Kenya saa chache tu baada ya bunge hilo kupitisha mswada tata wa fedha kwa awamu ya tatu. Watu kadhaa wafariki kwa kupigwa risasi.
Kuongeza ushuru inamaanisha ile pesa yenye ninapata katika kila mwezi haigharamikii yale vitu ambavyo ninge afford wakati kama ni mwezi wa jana after hii finance bill imepita.
Somalia yawashutumu wanajeshi wa Ethiopia kwa kuingia katika eneo lake kinyume cha sheria. Na leo tutakujuza kuhusu vuruga, chakula kitamu na maarufu kwa mikoa ya kanda ya kaskazini nchini Tanzania. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Matangazo haya yanapeperushwa na Star TV Tanzania, K24 TV nchini Kenya, pamoja na ukurasa wa Facebook na YouTube wa BBC Swahili. Pia ukitaka kunifuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, X, Instagram na pia TikTok, tafuta tu Roncliffe Odit. Bunge la Taifa nchini Kenya limevamiwa mapema leo na waandamanaji huku polisi wakilazimika kufyatua risasi ili kuwadhibiti. Waandamanaji waliokuwa wengi na kuwazidi polisi nguvu walivunja ua la bunge na kuingia ndani ya majengo ya bunge huku walinzi wa bunge wakifyatua risasi. Maelfu ya waandamanaji walimiminika jijini Nairobi na pia katika miji mingine kote nchini Kenya katika kupinga mswada wa fedha ulioidhinishwa katika hatua ya tatu bungeni hii leo. Kabla ya mswada huo kuanza kujadiliwa baada ya kusomwa mara ya tatu, wabunge wa upande wa upinzani ambao walikuwa wamewasilisha mapendekezo ya kufanyiwa mabadiliko waliondoa mapendekezo yao, huku upande wa chama tawala ukiendelea na shughuli hiyo, ambapo baada ya kuikamilisha walipiga kura na kupitisha mswada huo. Hatua hiyo iliwajaza waandamanaji hao hasira, ambao idadi yao ilizidi kuongezeka na hatimaye kuwashinda polisi nguvu kabla ya kuvamia bunge. Majeruhi wamefikishwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta jijini Nairobi. Mwandishi wa BBC Mercy Juma alikuwa katikati ya jiji la Nairobi na ametutumia taarifa ifuatayo.
Shughuli zimekuwa nyingi sana hapa katika jiji la Nairobi leo hii. Maelfu ya waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 wamejaa katika kila barabara kuu jijini, na vilevile maafisa wa usalama wako hapa wakishika doria, na imekuwa ni kama mchezo wa paka na panya kati ya waandamanaji hawa na maafisa wa usalama.
Kuongeza ushuru inamaanisha ile pesa yenye ninapata katika kila mwezi haigharamikii yale vitu ambavyo ninge afford wakati kama ni mwezi wa jana after hii finance bill imepita. Kwa hivyo hii tax naomba ikuwe ni ya kuleta hata kama ni maendeleo kwa Kasarani constituency, ikuwe inaleta maendeleo hata kama ni kwa Kenya. Tuone hiyo tax inaleta maendeleo kwa JSS, tuone tuko na mwelekeo, lakini tunalipishwa tax, hakuna kitu ya maana tunaona.
Wametupiwa vitoa machozi, wamemwagiwa maji na polisi hao, lakini wamesema hawatatoka hapa, na ikiwa mswada huo utapita basi watarejea hapa kesho na pia katika siku zijazo.
Ni mwanahabari wetu Mercy Juma kuripoti kutoka katikati ya jiji la Nairobi. Wakati hayo yakijiri, jaji mkuu nchini Kenya Martha Koome ameitaka idara ya polisi kuwafikisha mahakamani watu wote wanaowazuilia mara moja, huku akisema kwamba mahakama zitasalia wazi kwa muda mrefu ili kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa. Jaji Koome katika taarifa yake amesema kwamba, na hapa ninamnukuu, idara ya mahakama imesikitishwa na madai ya watu kukamatwa wakati huu wa maandamano. Mahakama itafanya kazi kwa muda wa ziada ili kusikiliza kesi za waliokamatwa, huku tukiomba kwamba taifa litafuata sheria. Waliokamatwa wanapaswa kufikishwa mahakamani mara moja. Mwisho wa nukuu. Chama cha mawakili nchini Kenya LSK kupitia rais wake Faith Odhiambo pia kimeitaka serikali kuwaachilia huru watu wanaozuiliwa na polisi. Wahudumu wa afya nao wameripoti majeruhi wengi, huku wakisema kwamba baadhi yao wamepokea huduma ya dharura wakiwa na majeraha ya risasi. Shirika la St John's Ambulance limesema kwamba watu 8 wamefariki katika makabiliano hayo na polisi, huku ambulensi zikifika kuokoa majeruhi. Ili kujua hali ilivyo, awali nilizungumza na Daktari Davji Atellah ambaye ni katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini Kenya.
Hapo awali nilikuwa pale katika kliniki yetu ambayo tumefanya kama madaktari kupatia watu ile first aid, kwa sababu polisi wamekuwa wakitupa tear gas na tulikuwa tukipata watu wengi sana wanaumia. Kwa hivyo tumekuwa tukiwa stabilize.
Alafu tutapatiwa kwa ambulance wapeleke katika hospitali tofauti tofauti.
Umesema kwamba umekuwa katika eneo ambalo watu wamekuwa wakihudumiwa. Labda tueleze tu kifupi, majeruhi kama wangapi mpaka sasa wamepokewa katika eneo hilo?
Tulikuwa na majeruhi mingi. Kuna hao ambao wameumia kichwa, ambapo walikuwa na tunaita concussion, walisikia ile skull imeharibika. Tume stabilize tukatransfer katika hospitali tofauti. Kulikuwa na karibu watu wa sita. Kuna ambao walikuwa na ile tunaita risasi au bullets katika zile mguu zao, pia hao tumejaribu kuwasaidia, alafu ndio waende. Kuna wengine walikuwa wanavuja damu kama wa 15, pia tumestopisha, tulifanya zile suture ndio tuka stabilize. Kuna pia wenye walikuwa wanakuja katika ile hali ya scuffle, walikuwa wanaanguka kwa sababu tear gas ilikuwa inarushwa mahali watu wako wengi. Kwa hivyo kwa takriban kuna watu kushinda 100 ambao wameumia so far, na wale ambao wameumia zaidi ni kama 30. Na hata ukiangalia ile first tulikuwa tunafanya, zile vifaa ambavyo tulikuwa nazo zilikuwa zimeisha hadi ikabidi county ya Nairobi watuongeze zingine, na pia tuanze kuomboleza zingine ziletwe. Kwa hivyo ni wengi, watu wengi sana wanaumia, anaendelea kuumia. Hiyo ni mahali moja tu ambayo ni hapa town katika Crescent Hospital. Hapo Holy Family Basilica tuko karibu pia watu takriban 150 ambao pia wameona siku ya leo, na wengi ni kutokana na majeraha za tear gas, wengine ni majeraha za risasi ambazo zinarushwa.
Daktari Atela, unasema kwamba risasi zinatumika katika maandamano haya?
Ndio zinatumika katika maandamano haya kwa sababu kulikuwa na zile ambao zilikuwa zinatolewa katika mguu za waandamanaji. Kwa hivyo nilikuwa nasema tulikuwa nakemea sana wakati tulikuwa tunafanya hizo, ni kwa sababu hatujui mbona polisi wanatumia ile nguvu zaidi ya kutawanyisha waandamanaji.
Daktari, kuna kama vituo vingapi ambavyo vimewekwa kuweza kuwahudumia wale wanaoumia, na je, vinatosha, vina kila kitu kinachohitajika au kuna changamoto kidogo?
Kuna changamoto sana sana, kwa sababu chenye ambao tunaweza fanya katika zile vituo ambao tumeweka ni vituo tatu, ni zile tu zile first aid. Unajua wakati mtu anapoumia ama anapovuja damu, kuna ule uwezekano wa mtu kuangamia ama kukufa katika zile preventable deaths. Kwa hivyo ni muhimu mtu akuwe stabilized, tuhakikishe kuwa damu imeacha kuvujika, ndio tumrefer katika ile hospitali ambayo sasa anaweza onekana.
Ni Daktari Atela huyu ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini Kenya. Sasa tuungane na Mercy Juma ambaye amekuwa katikati ya jiji la Nairobi. Daktari Atela anatuambia kumekuwa na vituo kadhaa vya kushughulikia waandamanaji, lakini wewe nini ulichoona wakati ukiwa huko?
Naam, kulikuwa na vituo kadhaa kama anavyosema, na nilikuwa katika mojawapo ya vituo hivyo ambavyo vilikuwa katika kanisa la All Saints Cathedral, nje tu ya ambayo tunaita CBD, pale ambapo maandamano yalikuwa yanaendelea, na pale niliona watu wakiletwa kwa wingi ambao walikuwa wamepata majeraha. Nilikuwa hapo kwa labda saa 1:30 hivi, na wakati huo niliona watu wawili ambao walikuwa wamepigwa risasi, na kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa na majeraha kama kuanguka, kugongwa na vitu. Kuna wale ambao wana ile asthma ambao walikuwa wamepata attacks pale. Lakini kufikia jioni, maafisa wa usalama waliingia pale na wakawaambia madaktari wote wafunge virago vyao watoke pale. Na kutoka hapo nikaelekea katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ambapo kulikuwa pia na wauguzi wamekita kambi pale wanangojea kuwapokea watu wakiingia. Na Roncliffe kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaletwa wakiwa wamebebwa kwa bodaboda, magari ya kubeba wagonjwa, ambulances zilikuwa zinaingia pale pia zikiwasafirisha wale watu ambao walikuwa na majeraha.
Kwa ujumla unazungumzia hali ambayo ni mbaya. Wengi wametaja majeraha ya risasi na baadhi ya watu wametaja kwamba kulikuwa na miili nje ya bunge la taifa. Je, unaweza thibitisha taarifa hizo?
Kitu ambacho naweza kuthibitisha ni kwamba niliweza kuwa pale juu kwenye expressway. Ukiwa kwenye expressway unaweza kuona yale ambayo yanaendelea katika maeneo ya bunge. Na wakati waandamanaji walikuwa wanakimbia wakiingia katika maeneo yale wakawashinda wale polisi nguvu, kweli tulisikia milio ya risasi ambayo ni tofauti kidogo na milio ya vile vitoa machozi. Na baada ya hapo kidogo tukaona watu wakiwa wamelala chini, tukaona watu ambao kwa maoni yangu ni kama walikuwa wamepigwa risasi. Na muda kidogo baadaye tukaona katika mitandao ya kijamii na pia vituo vya habari hapa nchini vikisema kwamba kuna watu ambao wamepigwa risasi. Na jioni hii tu Roncliffe, shirika la Amnesty International na pia chama cha Kenya Medical Association wamesema kwamba wamethibitisha kwamba watu watano wamepigwa risasi leo hii.
Bila shaka. Kila mtu anauliza swali hilo. Iliwezekanaje leo? Kwa sababu awali polisi walikuwa wameweka vizuizi vikali sana ili waandamanaji wasifike majengo ya bunge, lakini tumeona picha na video za waandamanaji ndani kabisa ya majengo ya bunge. Nini kilitokea leo?
Roncliffe, mimi nimekuwa katika maandamano mengi, mengi sana, sio kama mwandamanaji lakini kama mwanahabari, lakini sijawahi kuona kitu kama kile ambacho nimeona leo. Wale waliokuwa wanaandamana walikuwa wengi sana, naweza kusema kwamba ilikuwa makumi ya maelfu ya watu, na walikuwa wengi na walikuwa hawachoki, wanapigwa na vitoa machozi. Kuna wengine ambao walipigwa risasi, wanasonga nyuma kidogo, lakini bado wanarejea. Kuna wakati waliwakimbiza wale polisi kweli, na walikuwa wengi sana kuweza kufika pale. Ukiona ule umati wa watu ambao uliweza kupenya katika ile bari ambayo ilikuwa imewekwa na polisi, ni wengi sana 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 sana.
Naam. Wabunge ndani ya majengo ya bunge kabla ya kuweza kutimka wakati waandamanaji wakikaribia, walipitisha awamu ya tatu ya mswada huu. Sasa je, wakati katika pitapita zako waandamanaji wamesema nini kinafuata?
Wamekasirika sana. Wamekasirika sana na wanasema kwamba sasa wanangojea wakati mswada huu utafikishwa mbele ya rais. Na pia wataandamana tena. Wanasema hawajachoka, na kile ambacho mmoja wao alituambia ni kwamba mnaweza ua mmoja wetu, lakini hamuwezi kutuua sisi wote watu 10,000. Mtaua mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, lakini watu 10,000 hamwezi kutuua wote. Kwa hivyo wanasema siku ya Alhamisi tena watakusanyika na kufanya maandamano mengine.
Naam. Shukran sana, asante sana Mercy Juma kwa tathmini hiyo ya kina. Natumaini wewe mwenyewe uko salama.
Niko salama kabisa.
Bila shaka, shukran sana. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi. Mtandao wetu ni bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Balozi wa Somalia katika Umoja wa Mataifa ameshtumu wanajeshi wa Ethiopia kwa kuingia kinyume cha sheria katika ardhi ya Somalia. Abubakar Osman ameuambia mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba wanajeshi wamevuka mipaka kinyume cha sheria kutoka maeneo tofauti na wamejihusisha katika makabiliano na vikosi vya usalama vya Somalia. Ameonya kuwa hatua hiyo inaweza kuyumbisha zaidi amani katika eneo la Upembe wa Afrika. Amesema wanajeshi waliohusika hawakuwa sehemu ya ATMIS, ikimaanisha kuwa hawakubeba ujumbe wa kijeshi wa Umoja wa Afrika nchini Somalia. Vyombo vya habari vya Somalia vimeripoti kwamba kikosi cha wanajeshi wa Ethiopia kiliingia katika mji wa Mataban katikati mwa Somalia bila kibali cha Mogadishu kuwafuata wanamgambo wa Al-Shabaab. Waliripotiwa kufanya uvamizi sawa na eneo la katikati mwa Somalia la Hiran wiki tatu zilizopita. Ethiopia haijajibu shutuma hizo, lakini matokeo hayo yamekuja huku kukiwa na mvutano kati ya nchi hizo mbili kuhusu makubaliano yenye utata ya baharini ya Ethiopia iliyotiwa saini na nchi inayojiita Jamhuri ya Somaliland tarehe mosi ya mwezi Januari.
Naam, sasa ili kupata hali halisia ilivyo hapo awali nimezungumza na mchanganuzi wa masuala hayo Godwin Gondwe, na nimeanza kwa kumuuliza hii inaashiria nini?
Ni sio jambo zuri kwa wanajeshi wa nchi fulani kuvuka mpaka bila ruhusa maalum kutoka kwa nchi hiyo, kwa sababu inaonyesha ni uchokozi au dharau au kebehi na kuionyesha nchi hiyo kwamba mnaweza mkafanya jambo lolote. Kwa hiyo kidiplomasia, kwanza inahatarisha uhusiano, lakini pili inaweza kupelekea hali ya sintofahamu ambayo hata inaweza kapelekea vita ambayo haikutarajiwa kutokana na hatua ya nchi hiyo kupitisha majeshi yake kwenye nchi nyingine.
Gonde, vipi kuhusu washirika wengine wa kikanda ambao wako karibu au majirani wa mataifa haya mawili?
Washirika wa kikanda wamekuwa na juhudi nyingi kwa sababu mgogoro huu ambao unaendelea kati ya Ethiopia na Somalia ni mgogoro ambao unakuja unaibuka na kushuka, lakini umekuwa wa kimaslahi zaidi na wa kiusalama zaidi. Na washirika hawa wamegawanyika, wengine wakiwa upande wa Somalia, wengine wakiwa upande wa Ethiopia kutokana na maslahi ambayo wanayapata moja kwa moja. Kwa hiyo kwa sababu Ethiopia imejipambanua kama taifa ambalo huenda lina nguvu zaidi ya Somalia, ndio maana tumeona kwamba juhudi za kimataifa zimekuwa chini kidogo, wakiamini kwamba Ethiopia itaweza kujirudi na kuacha uingiliaji huo na kuacha Somalia iweze kujitawala na kujiamulia yenyewe kama nchi huru.
Naam, Somalia tayari ina mgogoro wake wa ndani kwa ndani na kundi la Al-Shabaab na vile vile juhudi tu za kujaribu kuleta amani zinaendelea. Matukio haya ya karibuni yanaiweka wapi nchi hiyo katika hali ya kujitafutia amani ya kudumu?
Somalia imekuwa katika jitihada hizo, na kinachoshangaza ni kwamba Ethiopia nayo imeunga juhudi mkono za Somalia kutengamaa, kwa sababu ina vikosi vyake katika kikosi cha Umoja wa Afrika, lakini vile vile inaisaidia binafsi kwa makubaliano kwenye baadhi ya maeneo ya Somalia katika kupambana na vikundi hivi vya Al-Shabaab. Hii inatia doa kidogo katika uhusiano kati ya makundi hayo mawili au nchi hizo mbili, jambo ambalo zinaweza kuwapa mwanya Al-Shabaab kuweza kutumia hali hiyo sitofahamu kuweza kufanya matendo yao.
Gonde, kwa mtizamo wako, suala hili linaweza kushughulikiwa vipi kidiplomasia ili kuepusha athari za baadaye?
Jamii ya kimataifa kwanza ni kuto kuzitambua rasmi haya maeneo mawili kama mataifa huru au nchi huru, jambo ambalo kidogo linaweza likapunguza hiyo hali ya sintofahamu. Lakini vile vile IGAD yenyewe inayo nafasi ya kuweza kuingilia kati, lakini Umoja wa Afrika kujaribu kuikanya au kuiomba Ethiopia kuweza kufuata taratibu za kuweza kuisaidia jirani yake Somalia kuweza kuwa na amani ya kudumu ambayo haiwezi kuingiliwa na taifa lingine lolote.
Godwin Gondwe huyo akinipa tathmini yake. Tugeukie taarifa nyingine sasa. Tamara Magwashu kutoka jimbo la Eastern Cape nchini Afrika Kusini hakuwa na uwezo wa kupata sodo au bidhaa nyingine za kumstiri wakati akiwa na hedhi. Hali hii ilimkumba akiwa msichana mdogo na kwa sababu hiyo alihangaishwa sana. Miaka 10 baadaye sasa anajaribu kubadilisha hali hiyo kwa wasichana wadogo. Tuliangazia taarifa yake mwaka uliopita hapa BBC na msichana mmoja mwenye umri wa miaka 12 aliguswa na kumwomba babake kuchangia, jambo lililosababisha Tamara kupata gala lake mwenyewe. Ifuatayo ni taarifa ya Game O'Reilly ikiwasilishwa na Leila Mohamed.
Hii ndiyo sehemu ambayo tunapakua na kupakia vitu vyetu vyote vilivyoagizwa. Nilikuwa nikimwangalia mamangu akitumia vitambaa vilivyochakaa na nguo ambazo hazitumiki kama sodo. Katika miaka yangu ya ujana ilikuwa vigumu sana kwangu kupata ama hata kutumia sodo.
Familia ya Tamara haikuweza kumudu bidhaa za hedhi alipokuwa anakuwa katika ujana wake. Ilikuwa ni chaguo la kununua sodo au chakula. Alipopata hedhi, Tamara alionewa sana. Takriban miaka 10 baadaye, anajaribu kukomesha hali hii kwa wasichana katika eneo lake. Kwa sasa amefungua shirika analotumia kupeana bidhaa za hedhi kwa shule maskini zaidi nchini Afrika Kusini. Tuliangazia taarifa hii ya Tamara hapa BBC mwaka jana, na mtazamaji mmoja mwenye umri mdogo aliguswa baada ya kutazama.
I find it really sad
Ninasikitika sana kwamba watu wengi hawajui kuhusu hili. Hawajui hili ni swala kubwa. Kwa hivyo nilimwambia babangu, nikamwambia, nimeona hili jambo, je, tunaweza kufanya kitu? Kisha tukafanya kazi pamoja. Tulifanya kazi naye, tukawasiliana naye, kisha tukaamua kuchangia.
This was enough, I think, for tomorrow.
Hii ilitosha, nadhani. Kwa Tamara kupata ghala lake, aliweza kuagizia bidhaa nyingi, nadhani.
Karibia nusu milioni ya bidhaa za hedhi ambazo alizipokea. Hii ilipiga jeki biashara yake.
For Katie, the important
Na kwa Katie, jambo muhimu ni kutoa bidhaa za hedhi za bei nafuu, na pia kupeana bidhaa za bure za hedhi kwa wasichana hawa ilikuwa muhimu sana.
Katie is the one who really wanted to be part of the cause.
Katie alitaka sana kuwa sehemu ya mpango huu.
Katie is the one who was inspired by my story and encouraged her father to then donate to the organization, which then was life-changing for us.
Katie ndiye aliyetiwa moyo na taarifa yangu na kumtia moyo babake kuchangia katika shirika ambalo lilibadilisha maisha yetu.
Globally, more than 500 million women and girls are affected.
Kote duniani, zaidi ya wanawake na wasichana milioni 500 wameathiriwa na umaskini wa hedhi. Afrika Kusini ni mojawapo ya nchi nyingi za Afrika zinazokumbwa na hali hii. Mnamo Agosti mwaka 2023, BBC iliongoza uchunguzi barani Afrika kuhusu athari ya umaskini wa bidhaa za hedhi. Iligundua kuwa wanawake nchini Ghana wanaopata kipato cha chini wanatumia $1 katika kila $7 wanazopata kwenye bidhaa za hedhi pekee. Hili ni jambo ambalo Tamara anajaribu kubadilisha na upanuzi wa kazi yake.
For once, it made me feel seen. It made me feel
Kwa mara ya kwanza ilinifanya nijisikie nimeonekana, ilinifanya nijione nimesikika, kwa sababu tunazungumza kuhusu mtu anayetoka katika familia inayojiweza ambao hawalazimiki kupitia umaskini wa hedhi, lakini aliguswa na kujitolea vya kutosha. Aliponya baadhi ya majeraha yangu ya utotoni ambayo sikudhania yangeweza kuponywa.
Mchango wa Katie na Michael ulimruhusu Tamara kupanua biashara yake na kuajiri wafanyikazi. Kwa sasa anachangia kila mwezi katika shule mbalimbali, nyumba za watoto na mashirika ya misaada. Tamara pia anapanua kazi yake hadi katika taifa la Kongo kutokana na mchango anaopata.
Katie will always be a hero of mine, and she
Katie daima atakuwa shujaa wangu na alifanya mabadiliko sio tu kwa maisha yangu lakini kwa maelfu ya wasichana na kuunda fursa kwa ajili yao ili wasipitie yale niliyopitia.
Matangazo yetu ya redio pia yanasikika kupitia mtandao wetu bbc.com/Swahili, ambapo unaweza kumsikiliza David Nkya huyo hapo katika Amka na BBC pamoja na Dira ya Dunia Radio kila siku ya wiki saa 12 kamili asubuhi na 12 na nusu jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Twende kwa masuala ya mlo sasa. Vuruga, ukisikia hilo jina labda utashangaa kuna fujo, kelele. Hapana. Vuruga ni chakula maarufu kwa mikoa ya kanda ya kaskazini nchini Tanzania, hususan mjini Moshi, ambapo mchanganyiko huu wa kuku wa kienyeji na viazi huliwa zaidi wakati wa usiku kwenye moja ya barabara moja maarufu sana.
Omar Ramadhani amekuwa akiandaa chakula hiki kwa zaidi ya miaka 15 na amejijengea jina kubwa sambamba na kuwa na wateja wengi, na kwa siku huuza si chini ya kuku 10. Chakula hiki huuzwa kulingana na ukubwa wa kipande cha kuku, ambapo kuna robo zinauzwa shilingi za Kitanzania 6,500, wastani wa dola 3 tu za Kimarekani, huku kuku mzima akiuzwa kwa angalau shilingi 20,000 za Tanzania kama dola 6 hivi za Kimarekani. Egan Sala na taarifa hiyo ya Msosi.
Yaani utofauti na uona kwenye hii ladha ya hii kitu inaitwa vuruga ni ile wanavyochanganya nyanya, kitunguu na kuku mwenyewe na wanavyompiga na viazi vyenyewe. Ni kila mimi huwa na enjoy sana. Hata mpenzi wangu kule nyumbani akila ana enjoy sana. Ndio maana hata kila mara ananiambia naomba vuruga, naomba vuruga. Namwambia nakuletea mama.
Tunaweza tukasema ni chipsi kuku, lakini sio chipsi kuku ambayo ilikaangwa. Ni chipsi ambayo imetengenezwa kwa mfumo ambao umetengenezwa na mboga mboga au imepikwa na nyanya, tuseme hivyo. Yaani ni chakula ambacho kimetolewa kwenye ile chipsi kuku kikaletwa kwenye mfumo ambao ni chakula ambacho unaweza ukakila ambaye mtu yoyote.
Hapo tunachanganya vitunguu, kuku, nyanya na chips. Tunafunika, inapata moto kwa pamoja. Baada ya hapo tunachanganya, inatokea chakula inaitwa mvurugo. Tulishawahi kujaribu mchana. Mchana unaona kuna kuwa na vyakula kidogo vya bei ya chini na sehemu nyingi za kula zipo. Jioni kwa hapa Moshi hamna hoteli za chakula cha usiku. Ndio maana wamependelea kula vyakula kama hivi usiku kutokana na uhaba wa chakula. Wale wa kisasa na wale machotara wale wafai kwa mvurugo, maana ukishawatengeneza hii mapishi ya kutengeneza mvurugo, wale wanarojeka, wanakuwa rojorojo, hawatafaa tena kuwa mvurugo. Kuku wa kienyeji atakiwa akate vipande, mtu ukishaipika haitarojeka, mtu anakamata pande kama ile pande la kuku leo likata, anakula huku akichanganya na chips. Ila changamoto kwa upande wa kuku, na kuna muda wanakuwa adimu sana. Kuna muda wanakuwa adimu, tunawafuata mbali, au kuna siku unaweza kukosa kuku wa kienyeji kabisa. Siku ikapita free bila kutengeneza chakula. Kwa kweli sasa hivi soko ni ligumu sana. Kwa sasa hivi biashara ni ngumu kwa kweli. Biashara ni ngumu, unauza kuku 10, ukiuza wingi sana sana labda 11, na saa hiyo umekaa mpaka saa 6, saa 7. Hapa tuna wateja mchanganyiko. Tuna wateja wanaume, tuna wateja wanawake, tuna rika saizi. Kwa jumla ni wateja wetu mchanganyiko wanaopatikana hapa kwetu.
Vuruga hizo. Mimi naitwa Ron Clifford, usiku mwema.